Katika Dr. Saddam Kenya, na katika hii video ya leo ningependa tuweze kuzungumzia jinsi ya kuweza kupata ujauzito haraka, haswa kama unatafuta ujauzito huu kwa mara ya kwanza, ama mimba yako iliharibika, ama umekuwa unatafuta ujauzito kwa muda mrefu. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika hii channel, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yote wache kwenye comment section au nitafute kwenye WhatsApp Dr. Saddam Kenya au kwenye Instagram na Facebook Dr. Saddam Kenya. Hatua ya kwanza ambayo utabidi uifanye ikiwa umekuwa unatafuta ujauzito ama unatafuta ujauzito ni kuhakikisha hauna msongo wa mawazo. Ensure you don't have any stress, hauna depression, hauna vitu vyovyote vibaya vibaya ambavyo vinakutatiza akili. Now this is very important because in most cases ikitokea kuwa uko na depression ama uko na stress na unatafuta ujauzito, chances ni kuwa hautapata ujauzito kwa sababu hiyo huweza kuimpact hormones ambazo zinahusiana na utengenezaji wa mimba. So it is very important uhakikishe kuwa hauna msongo wa mawazo. Now if everything is okay, utakuja katika hii hatua ya pili. Now hii hatua ya pili itabidi utambue siku ya mwisho ambayo hedhi zako ziliisha. So tuseme hedhi zako ziliisha tarehe 1 mwezi huu, na ukishatambua hiyo siku, ongeza siku 7 katika hiyo siku. So kama hedhi zako ziliisha tarehe 1 mwezi huu, ongeza siku 7, itakupatia siku ya nane ama itakupatia tarehe 8. Now hiyo siku ya nane, kuanzia hiyo siku ya nane ama hiyo at the end of that siku ya saba kwenda mbele, hizo siku 7 ambazo zitafuata baada ya hiyo siku ya saba ya so tuseme tarehe 8, kutoka tarehe 8 hadi tarehe 15 ya itabidi uweze kujamiana na mpenzi wako mara kwa mara. Ensure kuwa mnajamiana asubuhi, mchana, usiku, yani mara kwa mara ya. And this is what this is gonna do ni kuwa itahakikisha kuwa mbegu za kiume ziko katika uke wako kwa muda mrefu, na mbegu za kiume huwa zinaweza kuketi ukeni kwa takriban siku 3, 4 hadi 5 wakati mwingine. Kwa hivyo itahakikisha kuwa ikiwa mwili wako utaweza kutoa yai wakati wowote hapo katikati, hilo yai litaweza kuwa fertilized na hivyo basi utaweza kupata ujauzito. Now ikiwa utafuata hiyo process jinsi inahitajika hivyo, then itabidi sasa uweze kusubiria matokeo, na in most cases baada ya wiki 1, wiki 2 kutoka hiyo siku utaanza kuona mabadiliko ambayo umekuwa ukiyatafuta. Now kuna mbinu nyingine ambayo pia unaweza kuitumia, lakini hii ya kwanza ambayo ndio ambayo nimekupatia ndio sahihi kabisa, this guarantees you success. Lakini hii mbinu ya pili ni kuweza kutambua ikiwa mwili wako uko katika wakati wa kutoa yai. Now one of the easiest ways ambayo pia unaweza kufanya ni kuwa itabidi uangalie rangi ya ute wako. Now ikiwa ute wako umekuwa colorless ya kama ushaipasua mayai ya ushachukua yai ukapasua, utaona kuwa ndani huwa kuna ile manjano, the yellow section of the egg, alafu huku kando ama kando yake huwa kuna ile iko transparent kwa kama makamasi or something. Na ute wako ukiwa unafanana kama ile makamasi, like haina rangi, then inaashiria kuwa uko katika ile period ya ovulation, na ni vizuri sana uweze kujamiana na mpenzi wako mara kwa mara katika hizo siku. Na hii mbinu ambayo nimepatia hii ya pili, ikiwa unajua kuifuatilia vizuri, chances ni kuwa unaweza kupata ujauzito. Lakini hii ya kwanza ambayo nimepatia ndio the best kabisa because inaashiria, inakupatia chances za kuwa yai likitoka leo ama litoke kesho ama litoke kesho kutwa, katika hizo siku litaweza kuwa fertilized. Na vile vile ni vizuri uangalie vyakula ambavyo unakula, epukana na pombe, epukana na madawa yote, kula vyakula ambavyo vitakusaidia, ambavyo viko na madini, matunda na vitu kama vile. Ikiwa umefaidika na hii video kivyovyote vile, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, share na marafiki zako, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section ya video hii ama nitafuta kwenye Instagram, Facebook au WhatsApp.